Kijana mwenzangu John Wanjiku kana Njuguna akuwe ndiye atakuwa anapeperusha bendera yetu ya UDA hapa Kiambaa. Na pia ningetaka nishukuru sana Hustler Nation yote ya Kiambaa na Hustler Nation yote ya nchi ya Kenya, kwa sababu hata leo wamejitokeza umati kubwa sana kuleta mwenzao kuja hapa IEBC kuchukua certificate. Na pia ningetaka niambie watu wote, tunaambiangwa Wanjiku, watu wa Kenya wa kawaida wanajulikana Wanjiku. Sasa sisi kama ni tarehe 15 mwezi wa Julai pale kwa ballot tunaenda kujichagua sisi wenyewe, kwa sababu tunaitwa Wanjiku. Ukijiona pale na unaitwa Wanjiku, unaweka tiki hapo. Na yule kijana ambaye tunashikilia, I'm very proud of him kwa sababu hata tulizaliwa mwaka moja na yeye. Na najua pia ile kazi ambayo tunafanya kama vijana ambao wamechaguliwa, hata sisi watu wa Kiambaa wakimchagua tutamchukua na tumuonyeshe maneno yote ya utendakazi. Na ngĩrĩkia ni ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ Kiambaa kũrehe njamba ĩno ya rika rĩakwa twaciarirwo mwaka ũmwe nayo, kũmũrehe oe certificate gũkũ akĩheo nĩ IEBC. Na nĩ ngwenda njĩre andũ othe a Kiambaa, ithuĩ tũroka na kwĩnyihia. Ithuĩ twĩ Hustler Nation nĩ ciana iria mũrerete na mathĩna. Ithuĩ ta mwanake ũyũ endagia mara, ithuothe mũratuona haha mũtũrerete na mathĩna, na nĩkĩo tũkwenda kũmũria na gĩtĩo o ũguo mweyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrehe mwanake ũyũ, tũthiĩ na mbere na kũmwendia na kũu matũũra-inĩ, na mweri 15 wa mũgwanja tũkaumĩra ithuothe tũcagũre mwanake ũrĩa ũkũhota wĩra, tondũ gũkũ Kiambaa nĩ ndona nĩ mana ti itherũ nĩ Hustler Nation.
Hata mimi nichukue nafasi hii nimpongeze sana ndugu yangu mdogo Njuguna wa Wanjiku kwa kuteuliwa na kupitishwa na IEBC apiganie kiti cha Kiambaa. Na nataka nithibitishe ya kuwa huyu kijana anaweza. Na kama alivyosema, huyu ni ishara ya kuwa Hustler Nation yote hakuna mtu ambaye hawezi kuongoza. Ametuambia ameuza mara ya kuku hapa Banana, na tukisema mpaka wale wako ngazi ya chini inawezekana waingie ndani ya bunge, huyu atakuwa dhihirisho ya kuwa inawezekana kijana yeyote, mama yeyote, mzee yeyote kwa bidii afanye kazi na ingie awe kiongozi wa kuongoza wengine. Nataka kuhakikishia sisi kampeni zetu ni za amani, na wale wengine tunawaomba pia wafanye kampeni za amani, sababu watu wa Kiambu wote ni watu wa amani. Wale wanaojipiga kifua ya kuwa wako na serikali, tunawaomba waelewe ya kuwa kiti cha Kiambaa sio kiti cha serikali, ni kiti cha wananchi wa Kiambaa. Na hawa wananchi wa Kiambaa wako na uwezo, wako na akili ya kutosha ya kujiamulia wataongozwa na nani. Ndio tunauliza wenzetu waache kujipiga kifua, waache kushinikiza watu kwa njia zozote zile, waache wananchi wa Kiambaa wajiamulie kijana wao mzuri ambaye ni hustler mwenzao, wamuinue, wampeleke bunge awakilishe. Juge.
As UDA, we want to empower young people. For the longest of period in this constituency, young people have not been given an opportunity to represent and also to get into leadership position and represent young people, old people, women and men. Now, Kiambaa, you have an opportunity to elect a young person who is very vigorous, who is going to represent you in parliament. Secondly, he's a Christian who believes in God, and therefore we are supporting him, and we have no doubt that this time Kiambaa is going to elect a young person. Thank you.
Some of the candidates are vying via Jubilee. Some of the candidates who are in Jubilee, and now they ditch Jubilee to UDA.
Yeah.
Some of them are getting intimidated. How about
Yes, we are aware of several leaders who have defected from Jubilee to UDA, getting intimidated, but we are happy. We have several candidates who are in Jubilee who have decided not to be intimidated and supported UDA candidates. They have said they want youthful leadership. They want to support a young person in Kiambaa, and we want to tell them